Horoya. Mwananchi muonekana kwenye hamasa za klabu ya Simba. Unasemaje kuhusu hilo?
Mimi kama niweke uzalendo pembeni, ni kwamba napenda Simba apite.
Unapenda Simba apite?
Apite.
Kwa nini wakati washabiki wengi wa wananchi hawaitakii mema Simba?
Nazungumzia hivyo kwa sababu kwamba tunaangalia na viwango. Ina maana kwamba Simba akipita, Yanga akipita kidogo viwango, yani kuna point ambazo zinaongezeka ambazo tunaongeza timu zingine. Simuona vizuri. Kiwali fulani kwamba Simba kuna kipindi fulani kwamba alipambana mpaka ikafikia hatua kwamba tumeenda kwa point, yani Yanga sisi tumeenda kwa point za Simba. Simuona vizuri. Na sisi na watu tukizidi, yani Simba kivaa vizuri, Yanga kivaa vizuri, tukizidi ina maana pale point zinaongezeka, mwisho wa siku tunabeba na wengine ambao wasiojiweza. Simuona vizuri.
Kwenye kipindi cha hivi karibuni Simba wamekuwa wakisema sana kuhusiana na mpira wao wanaocheza kwamba wacheze mpira mzuri. Sasa wafanye nini Simba ili mradi waweze kupita kwenda robo finali?
Ubaya ni kwamba sisi Bongo au Watanzania hapa ni kwamba wapigaji wengi sana. Ni kwamba Simba ilipofikia hatua fulani kwamba ilitakiwa, kwa sababu watu wao kila siku wanafikia robo finali, wanaishi hapo wanarudi. Sasa ilitakiwa wachukue wachezaji ambao wanaweza kuwavusha pale robo finali kuwapeleka mbele. Sasa leo hii wanamleta yule mchezaji ambaye nani yule, kiungo gani yule? Kiungo gani yule amwe?
Sawa dogo.
Sawa do. Hivyo yule kweli ana uwezo kuitoa Simba robo finali kuifikisha nusu finali kweli yule? Pale kapiwa amepigwa. Sema vizuri. Hawezi. Kwa ukubwa kwamba ni upigaji mwingi. Sio Simba hata Yanga kuna upigaji mwingi. Sema vizuri. Yaani tukiacha upigaji, Simba itakiwa iplani kwamba wachezaji wake kwamba sasa hivi tafuta wachezaji ambao kutoka robo finali ambapo kila siku tunafikia hapo. Tuvuke hatua kwenda mbele na sio kurudisha nyuma, sio kuleta kina Saido, kina Sawadogo, uwezo mdogo.
Ukiangalia Yanga unaona inaweza kufika kwenye hiyo sehemu ambayo wewe unahitaji.
Mimi kiukweli kwa timu yangu mimi nasema kwamba naweza nikafikia kwa sababu niliopangia wengi mandondoche. Kabisa nakwambia. Kwa sababu Bamako si Bamako kafa. Mwarabu hapa anakufa ujue. Kwa Mwarabu akifa mimi Lubumbashi naenda kutalii. Na uwezo ni kile kosi yangu mimi na uwezo. Sababu hata ukiangalia kosi cha Yanga na cha Simba. Simba ukiambiwa sabu ndio ipo weka Pama. Sasa uone kama uwezo mdogo. Sasa Yanga pale kuniangalia pale sabu kuna watu, ndani kuna watu. Yaani yule Nabi akiangalia kwamba pale nikimwekea nani mtoe nani basi shughuli imeisha. Yaani naona sasa timu yangu inasonga mbele.
Kwa nilipokuangalia na kuona kabisa wewe unaufahamu mpira vizuri. Tuambie kwa kiwango cha kiungo wa Simba Clatous Chota Chama unakionaje kwa wewe mwananchi?
Mimi bwana kiukweli kwa Chama bwana respect. Kabisa. Yaani ni mwenyewe nikiwasema kwamba Yanga na Simba inacheza nikimkuta kule Chama akiangula mtu moyo wangu unaenda mbio kishenzi. Kiukweli kabisa. Ila sasa Chama ni kwamba mtu asiyopenda kufikia, ukimfikia shughuli hana. Kwa maana nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba wachezaji wetu washamgundua. Asilimia 90 tu washafika naye. Na ndio maana Chama haonekani. Ila ukimwacha distance hapa na pale, yaani Chama anakuhukumu. Sio unaona kama lile goli kutoka moja moja ambao alicheza na akili ya mabeki washampa, yani washamfikia yeye pale pale ndo akatoa pasi kwenda kwa Okla. Ni kitu ambacho Chama ukimchezea kidogo tu anakupoteza.
Tumalize utata. Chama Aziz Ki.
Bwana Chama kiukweli Chama mkubwa. Chama mkubwa kwa sababu kwamba Chama kwanza kifupi kwa shazoea mazingira ya Bongo. Yaani kiukweli unajua ukiondoa unafiki, unajua ukiacha unafiki na ukweli. Yaani nazungumzia hapa kwamba naona kabisa uwezo wa Chama na Aziz Ki labda atakuja kama atazoea kwa mbele sababu hajajua. Lakini kwa sasa hivi Chama na Aziz Ki mimi kiukweli respect Chama.
Washauri Simba wafanyeje mradi waweze kuifunga Horoya na kwenda robo finali?
Unajua Simba mimi naweza nikasema si kama mandondoche hivi fulani kwa sababu gani unajua? Kule mbona walitakiwa washinde ile mechi? Wamekosea wapi? Kwa hiyo itakiwa yani mimi sasa itakiwa achukue ile kamera kule au mechi ya kule waiangalie walikosea wapi. Lakini mimi zidi ya naona kama vitu vidogo vidogo. Mimi na imani kwamba Simba hii mechi anashinda.
Wewe mwananchi sasa Jumapili una Horoya. Unaionaje huo mchezo kwanza kuelekea hiyo mechi ya Jumapili dhidi ya Monastir?
Monastir hapa anakufa. Kabisa brother, hapa anakufa. Mimi sina chuma nyingi, moja mbili. Yaani kati ya moja au mbili. Anakufa kivyovyote.
Maliza basi, ongea na mashabiki wa Yanga kuelekea mchezo huo wa Monastir.
Mimi nasema kwamba tuhamasike tu wachezaji mashabiki wa Yanga tuingie uwanja nani kwa Mkapa kwa wingi. Basi ni maana kwamba sababu wale wenzetu waga wanatushindaga kwa miemko kwao kule na sisi tukiwa wengi. Sio kwa Yanga, tunaenda kwa Simba, tujumuike kwa wingi kwa Simba na Yanga tujumuike kwa wingi.
Ila pala mwisho, unaiona wapi klabu yako ya Yanga kwenye mashindano ya kimataifa msimu huu?
Kiukweli naona kama kidogo tumepiga hatua. Yanga hii bado tofauti na ile ambayo tunapigwa na wale wa Kenya wale huku na huku. Hii kidogo natia mushke. Si unaona kule tulienda Mali tumefanya shughuli, huko Monastir tumefanya shughuli, huko tunapoenda Lubumbashi na tutafanya shughuli vile vile. Yaani kila siku tutakuwa tunamtia sala mama.
Robo finali, nusu finali au finali au kombe kabisa?
Unajua bana kiukweli katika hii michuano kuna mwenye kombe lake, kuna msindikizaji na kuna anayelitaka. Elewa vitu vitatu. Kuna anayelitaka, Kuna msindikizaji na kuna mwenyewe. Wenyewe ndio wao kina Al Hilal hizi nani. Sisi wasindikizaji, mimi nakwambia hata Simba kumsindikizaji tu. Kabisa hata sisi Yanga tunaenda mwisho wa siku utasikia oh tumepigwa na piramidi, si na nini, tutakuja kumlaumu mtu. Mimi nakwambia ila kwa hatua tunaopiga, Mungu tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Una imani na Nabi?
Tuna mpira wa maajabu yake. Inawezekana katoboa tukaenda. Ila kiuhalisia kimchezo sisi bado, kwa sababu kama nimeangalia ile Mamelodi Sundowns kasajiliwa mchezaji bilioni 6. Bilioni 6. Sisi mchezaji wetu hapa anakuambia anafika ya bilioni 1 ni Aziz Ki. Ni mmoja tu. Sio vizuri? Ambaye hakuna mpira. Sasa uone kwamba wenzetu wanapiga hatua vizuri kwamba wanataka kitu fulani. Na ndio maana kwamba sisi tunapotea kwa sababu Simba kutoka robo finali inatakiwa kutafuta wachezaji wa kuvusha robo finali kwenda finali. Usimlete saa dogo hawezi kuvusha robo finali.
Yanga kuna BM3 na kuna TK Master. Au uone wanza kuifanikisha Yanga kwenye hatua ya finali?
Kwanza mimi kiukweli kwa leo hata ukiniambia TK Master niseme kwamba namweka su mstari mwekundu aende zake. Yaani mchango wake umefikia pale. Hata yule Morrison itakiwa mchango wake umefikia pale, basi maisha mengine yaendelee.
Umtaki Morrison?
Mimi bana hapana. Kwa sababu kila kitu kinaenda kwa nidhamu. Nidhamu ukiwa huna huwezi kufanikiwa sehemu yoyote.
Kwa hiyo unamshauri nini uongozi wa Yanga kwa mchezaji mnani Morrison?
Mimi nasema kwamba ifikirie tu kwamba ikishafikia hatua na yeye mna mkataba wake ukiisha basi usimuongeze mkataba.
Kabisa.
Tuepuke na mizigo. Maana isha kwa mizigo. Sababu Yanga anapotakiwa kwenda au Simba anapotakiwa kwenda sio tena kama, na ndio maana je, napenda kuwazungumzia wenzetu. Ujue Mo sio kwamba anataka kutoa hela Simba. Lakini Mo anapenda kutoa hela Simba. Lakini kashaona sasa hivi wale wajanja Kariakoo wamerudi. Leo unamtafuta anakupa hela bilioni ngapi unaenda kumletea sawa dogo hivi kweli sawa? Mimi ujue mfano wangu ni sawa dogo. Hivi kweli sawa dogo na kiwango cha kucheza Simba kweli yule?
Kina Baleke.
Mimi nasema tole Baleke bado. Yule Baleke hajafikia uwezo wa Miquissone. Unajua anapomtoa anapotoka Miquissone ulete zaidi ya Miquissone. Sasa unamleta Baleke maskini ya Mungu ambaye uwezo ni mdogo. Basi ndio kwa ligi yetu hii. Kwa ligi yetu hii. Kwa ligi yetu hii. Yaani ukimleta paka wa Ufaransa hapa kwetu ni Simba. Sio umeelewa hapo? Yaani ukimleta mtu ambaye hatishi huko kwao, huko mbele hapa ukimleta kwetu anatisha. Kwa sababu sisi tushazoea kuchukua vile vitu ambavyo vyepesi vyepesi, ila vitu vizito hatuviwezi.
Shukrani.
Gharama.
Shukrani brother.
Fresh team kafu.